Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu basi tuweze kuendeleza. Nilikuambia kwamba tutakuwa na malizia malizia, tumekuwa katika kifungu ambacho tulikuwa nasoma katika First Kings kwa muda, na ningependa basi tu crown hayo yote kwa kuvuka mpaka katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 61 mstari wa 7. Of course hapo pia tunaweza tukaendeleza Mungu akitujalia, lakini niruhusu tusome tu pale katika kitabu cha Isaya sura 61 mstari wake wa 7. Naam, karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, kisha kwamba umesubscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kando kuna notification bell, click your notification bell, copy the link and share. Iko hapa juu, just highlight, copy and share, niweke comment yako hapa, nijuze unasikiza ukiwa wapi, au kama niwe nazungumzia pia unasema tu amen na Mungu akutende wema. Naam, na napozidi pale kwa pamoja nikawa na tafakari tu. Of course tumekuwa tukiangazia masuala mengi kuhusiana na kifungu cha wafalme, story ya Ahabu na Benadadi, wafalme hao. Na wakati ilikofika mahali tukapata kugundua kwamba nia ya shetani katika maisha haya ni kutaka tuaibike. Nia ya shetani ni kutaka uaibishwe. Mbona basi amechukua vitu vyote vya mfalme Ahabu, alafu anafika mahali bado anasema nataka kuja kwako kesho panapo saa kama hii. Yaani ndio mpaka wafanyikazi wajue kimeumana kwa kiongozi wetu, mpaka yeye anataka uaibishwe. Mbona wale watu ambao wanafika mahali unapata we umeokoka, landlord anafika mahali wewe ndio anapigia kelele? Ni kwa sababu ni nia ya shetani kutaka kuaibisha. Na anapotaka kuaibisha anataka kuaffect imani yako, kwa sababu ukifika mahali unaibika, na kule kuaibika unafika mahali unaanza kumuuliza Mungu maswali, ni kama unamdoubt Mungu, na ina affect ama inaathiri imani yako kwa Mungu. Na hivyo basi shetani anapata mwanya zaidi wa kuvamia. Kwa hivyo ameshtua hivi, unaona ni kama magari matatu za hapa Nairobi. Matatu za hapa Nairobi ukiwa kwenye jam, what they normally do, anaonyesha ni kama anakuja kugonga, anakuja kwa lane yako, akitaka change lane, amegundua kwamba lane yako inasonga kuliko yake. Chenye matatu hufanya, anashtua hivi kidogo. Anaposhtua, akigundua umebabaika, unapiga honi na ukitoroka, ukisongeza asikugonge, anaingia kabisa bila maswali. Lakini akigundua unamsongea, anakusongea na unamsongea, ama umemaintain hausongi, ai, anaangalia anaona huyu hapana. Kwa hivyo hivyo ndivyo shetani hufanya, anatishia hivi, akiona basi unaingia box anakuja kabisa. Kwa hivyo anyway, kwa hivyo nikawa na tafakari kwamba mtu ambaye umefika mahali umeaibishwa, maana nia shetani kuaibisha. Maandiko yanasema vipi? Tusome katika kitabu cha Isaya ama Isaya sura yake ya 61 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu, sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu, na furaha yenu itadumu milele. You know, double for your trouble. Wakati ambapo ulifika mahali ukaibika, mambo yakakufanyikia, ukashindwa ni vipi, mpaka ukajiuliza maswali. Kuna wengine wakauliza Mungu maswali, na wakati kama huo wewe unashangaa, wakati kama huo Mungu hatakujibu, kwa sababu wakati mwingine unapitia kitu ambacho amekusudia ili akupeleke kwa level nyingine. Kwa hivyo utafika mahali uanze kuuliza maswali, mbona napitia haya yote? Mungu mbona umeruhusu? Kuna uwezekano maswali kama haya hayatapata majibu. Do you know at times when you are in need na unaomba, kuna uwezekano Mungu asijibu maombi yako. Na hata kuna uwezekano anajibu, lakini kwa sababu ya machungu ambayo amekuzidi hata usikii hilo jibu. Anaweza kanena nawe, lakini hiyo sauti yake is so still, that soft still voice, ni kwamba una kelele nyingi to an extent usikii sauti ya Mungu. Unaenda unalala, umechoka, unaota ndoto, Mungu anakuonyesha maono, lakini ukiamka ukumbuki kwa sababu ulikuwa umechoka, mambo yamekusonga. Ndiposa tufika mnasema Mungu hapo anaongea. Kuna uwezekano alikuwa anaongea lakini huko unamsikia. Ama pia akiongea anakuambia kitu ambacho mwenyewe hukutaka, unafikiria ni sauti ya shetani, unakemea, kumbe unakemea sauti ya Mungu. Unasema shetani shindwe, kumbe si shetani, mnamkemea Mungu eti. Hey. Mungu atusaidie. Kwa hivyo basi napofika pale, kwa hivyo Mungu amesema kwamba baada ya kupitia hayo yote, umehangaishwa, umeaibishwa, basi wakati unafika kwamba anakupa double for your trouble. And do you know what? Mojawapo ya dalili katika maisha yako Upate kuona, ili upate kujua kwamba kuna Mungu anataka kupeleka katika level nyingine. Ni wakati ambapo unafika mahali vitu vinatokea tu from nowhere. Yani kuna vitu ambavyo, kuna vile ambavyo shetani amekusudia, anataka kuaibisha tu, anataka kufedhehesha tu, kae ni kama you are good for nothing. Unafika mahali mna apply kazi. Wengine, kuna mmoja alikuwa anieleza story ambapo alipata kuna advert fulani ya watu wakiitiwa kazi mahali, na alipoona advert, being a good brother the way he is, akafika mahali akaambia, akataga along, akaambia rafiki yake, hey, nimesikia bwana mpendwa, nimesikia kuna interview watu wanaitwa mahali fulani. Akaambia mwingine, hey, nasikia kuna interview mahali fulani na ni siku fulani, si twende? Wakasema twende. La kushangaza ni kwamba amechukua mpaka mmoja ni brother ambaye wanaenda naye church, mwingine ni relative cousin, yule ambaye hata hajaokoka, kafiri tu. Akaenda nao kwenye interview. Yeye ndiye ameona hiyo interview, yeye ndio mtu amempatia fununu ama alisoma mahali whichever, lakini yeye ndiye amepata habari kwanza kuhusu hiyo interview ya kazi, na ameita marafiki zake akasema wacha twende. La kushangaza ni kwamba hao rafiki zake wakachukuliwa, yeye hakuchukuliwa, na yeye ndiye amewaitia. Hata akiwa wewe, si unafika mahali ubaki na maswali useme, Mungu why mimi ndio nimewaita alafu ndio hao? Ama kuna mwingine naye alikuwa anaeleza story kwamba alifika mahali wakawa wanasoma na ndugu fulani na wakapendana, wakawa kama brothers, wanakaa kama ndugu kabisa toka nitoke. Na ikafika wakati ambapo wakaenda wakapata kazi, huyu ndugu akapata kazi. Alipopata kazi akakumbuka, niko na ndugu yangu ambaye tulisoma na yeye na ni ndugu yangu kabisa. Opportunity, akamwambia opportunity ikitokea wewe ndio utakuwa wa kwanza. Na kweli ikafika wakati opportunity ikatokea, akamwambia hey bro, na alikuwa amechapa kazi, ana experience around more than 6 months amefanya kazi, huyu mwingine hana kazi. Kwa hivyo akamuita, hey bro come. Bro yake alipokuja, of course, akapata kazi. La ajabu ni yeye akabaki at the same rank, yule ndugu yake ama yule rafiki yake akapata promotion. La ajabu ni kwamba huyo rafiki yake tabia ikabadilika, akaanza kumdharau, anamdharau. Na la ajabu ni yeye ndiye hata wakati alikuja, yeye ndiye alimfanyia orientation, yeye ndiye alianza kumfunza kazi vile kunafanywa, kunaendanga hivi, kunafanyanga hivi. Alafu bahati mbaya kumbe alikuwa anamfunza ndiye akuwe mdosi wake, na akishakuwa mdosi wake si shida kuwa mdosi wake, maana rafiki yake anafurahi, rafiki yangu at least badala mtu mwingine ni wewe rafiki yangu. Lakini wakati rafiki yake alifika mahali akaanza kumdharau, inauma. Unafika mahali unasema Mungu, yani nilimfunza, nilimsaidia huyu ndugu yangu na ameokoka tu, ameokoka tu. Nilimsaidia huyu mpendwa, alafu ndio ananifanyia hii madharau. Surely God. Hey. Mpaka unasikia, ushaisikia mtu anasema God you have a sense of humor. Hey. Naambia Mungu surely. Na Mungu ndio ulinielekeza nikamuita Mungu, why? Unaanza maswali wakati kama huu, hata Mungu akikujibu hutasikia, kwa sababu una machungu ndani mwako, kwa sababu una kelele nyingi ndani mwako, kwa sababu una kuchoka kwingi. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo unapitia. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba huenda umepitia hayo yote. Kuna mtu ambaye ulisomesha shule, amefika mahali amepanda, amekudharau, ukaoa mke. Kuna ndugu mmoja nilipata kwenye SNL ambaye alifika mahali ameoa mke, mke alikuwa hajamaliza masomo, alitoka kwenye humble background. Huyu ndugu akang'ang'ana kwa pesa zake, akajinyima, akasema tusipate watoto kwanza, wacha usome. Akang'ang'ana, akasupport mke wake, mke wake akasoma, akamaliza, akapata kazi. Alipopata kazi wakapata mtoto mmoja, na baada ya kuwa na mtoto mmoja akaendelea. Mke akafika mahali akapata rank, akapanda, maana walikuwa ni kama walikuwa kwa wamesomea taaluma moja. Mke akapanda rank, maana alisoma na akaongezea masomo, akawa na more, akawa na degree zaidi kuliko mume wake, akapita kumliko, akawa kombele na rank zikapanda, na zilipopanda akapata mshahara mkubwa kuliko mume wake, na mwishowe akafika mahali akaanza kumdharau mume wake. Namwambia, wewe mwanaume siongeze masomo, wewe nawe, wewe unakaaje? Umekaa tu level moja, unakaaje? Wanaume ni bidii. Saa hizo anasema hivyo, na vitu ambavyo anaringia, pesa ambazo anaringia ni mme wake ambaye ameng'ang'ana akapata. Mme wake ndiye amemsomesha, amempeleka shule. Haikuwa right yake, haikuwa ni lazima, lakini akamsomesha, akaona huyu ni mke wangu, mwili wa mwili wangu. Alafu ndio baada ya kumsupport hivyo, amefika mahali ambapo anamdharau. Anamfika mahali anamdharau mbele ya watu. Na Biblia inasema vizuri kwamba utafika na wacha hivyo. Kuna wale ambao wamedharauliwa kwa sababu ya Injili.
Ulipofika mahali ukaokoka, wakakudharau, wakasema kwa wokovu kuna nini? Angalia upasta kuna nini? Unafungua church, mapasta wako na mashida nyingi na kadhalika. Wakaongea vibaya, wakakudharau. Unajua, na hata kabla ukuwe pasta, ulipookoka kwa jamii yenu, maana ulikuwa wengine walikuwa walevi, wewe si mlevi, wakaanza kukiita pasta, na si kuita kupasta kiheshima, kwa kukejeli aka ndio kapasta. Na saa hizo kwa familia kweli, wengine wamefaulu, wako na mihela, wewe ndio hauna. Kwa hivyo wakaanza kukudharau, unajifanya fanya pasta hapa na hauna kakitu. Wakakuongelesha mabaya, wakasema yale waliosema. Lakini ngoja hadi wakati Mungu atakapojitokeza. Ngoja wakati wako utakapotimia. Maana naona mtu ambaye umedharauliwa, mtu ambaye umepitia mateso kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya Injili, ukapitia madharau na mateso. Wacha nikwambie, wakati wako ndio huu. Maandiko yanasema vipi katika mstari huu, sura ya 61 kitabu cha Isaya 61 mstari wake wa 7. Biblia inasema kwamba kwa vile mlipata aibu maradufu, watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenu. Yaani waliona nyinyi mmejaliwa tu kuwa na fedheha, mmejaliwa kuwa namba last shuleni, mmejaliwa kuwa maskini, mmejaliwa kuwa watu ambao ni ombaomba. Yaani mnakaa, wanasema watu wachache nyinyi, watu ombaomba. Majina wakaitwa. Biblia inasema hivi sehemu ya pili kwamba sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenu na furaha yenu itadumu milele. Kwamba kile Mungu anaenda kufanya kwa maisha yenu, kile vile Mungu anaenda kutuinua, vile Mungu anaenda kututendea, vile Mungu anaenda kutupa double, double for your trouble. Hey, vile Mungu anaenda kuinua itakuwa si ya muda mfupi tu, bali itakuwa ni ya milele, bali itakuwa ni ya kudumu muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu ambaye ulikuwa umekata tamaa mpaka unaona hii kuokoka haina umuhimu, unaona hii kumtumikia Mungu haina faida. Wacha nikwambie, wakati wa Mungu unapofika, Mungu anapokutendea, anapokuinua, nakwambia itakuwa si ya muda mfupi. Yale shetani anawafanyia, wanaonekana kwamba wameshanawiri, wako sawa, ni ya muda mfupi, lakini vile Mungu anaenda kutendea haitakuwa ya muda mfupi, bali inaenda kudumu kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. May that be your portion. Usikate tamaa kwa lolote lile, maana Bwana anaenda kuinua, Bwana anaenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena tunapozidi kwa pamoja, na zaidi hata nikujuze kwamba there is what we call double for your trouble. Mungu anaenda kuinua, kupa maradufu kutokana na yale ambayo umepitia. Umejitolea kwa kazi ya Mungu, watu wamekejeli. Umesupport kazi hii ya Mungu, umetuma support, umesema mimi acha ni support watumishi wa Mungu. Wanakuambia una waste pesa yako, wamekuchekelea, wanasema unatuma lakini hata haubadiliki. Lakini wakati wako ukifika, at the appointed time ikifika, na ndio hii imefika, wanaenda kushangaa, maana Mungu anakutendea, na sifa zote za utukufu of course ni kwake, maana ni yeye atendaye. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, niruhusu nifike pale, tuadiane tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na Mungu akutende wema. Rudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell iko hapa kando, alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share, na uweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Nasema double for your trouble. God bless you, love you all. Subscribe na bye bye.